Niko na masaa kidogo sana, only 3 minutes. Wacha nianze hivi, 2 minutes. Umejua leo mada ambayo imeletwa hapa leo ni mzuri sana. Wacha nianze na mambo ya kotini peke yake. Hii kotini, mimi niliwaambia hii koti ilianza kupotea kutoka kitambo. Na hii koti ya Kenya nataka niangaliwe vilivyo.
Nilikuwa unaongea.
Hii koti ya Kenya nataka niangaliwe vizuri zaidi because hii koti hakuna kitu ambayo imefanya mzuri maisha yao yote. Ukiangalia ile wakati kutoka 2007 uliona kitu ambayo ilifanyika. Hakuna kitu ambayo koti ilisimama na Wakenya. Ukikuja 2013, 2017, 20 hii ya juzi hii, huyu mama ndiye alisimama akasema Raila Amolo Odinga vitu zetu watu tulipeleka na lori kama tano ilikuwa hotel. Hatujakataa. Maybe hatukuwa na evidence. Lakini mimi naomba Martha Koome, hii koti nataka nifanye kazi mzuri kuliko kila kitu ambayo inatakikana. Because wananchi wa kawaida wale wa chini wanaenda kotini. Unapata mtu ambaye ni maskini ananyanyaswa ikienda kotini. Ukienda kwa jela hapa, watu maskini wamejaa because hawana pesa, wakubwa wamewashika na hawana pesa ya kutoa. Wengi. Mimi naomba kotini na serikali ya Kenya ili na support. Lazima wale watu chini wasaidiwe mambo ya kesi. Wapewe maloya ambayo inaweza kusaidia. Because lawyer pewa ile lawyer pia wanapewa inanunuliwa na wale wabenyenye. Wale wa chini wanateseka. So Martha Koome, tengeneza koti. Kama huwezi tengeneza koti, toka. Tuko na wanawake wengi wanaweza fanya kazi hiyo. Si wewe peke yako. Wewe umetufail. Wewe unataka utoke hapo watu wengine waingie hapo because umeshaharibu Kenya. Ukiingia mambo ya parliament, parliament labda kitambo. Wale watu muliingiza kwa parliament, mbona parliament haiwezi perform? Angalia yule mtu ambaye anakimbia hapa na magari alipigwa sijui mara gari yake risasi ilikuwa inaitwa ile nani?
Salasi.
Salasya. Ati huyo mtu ndio mnataka aende wasaidie parliament alete vitu ambayo, my friend. Hii parliament nyinyi mliharibu sisi kama wananchi wa kawaida. Sisi tuliharibu parliament because tunachagua wale viongozi ambao itaikani. Alafu muna complain ati mara Wetangula. Wetangula ko right. Ukipeleka mtu fake ambaye hatawezi ongea Kiswahili ama Kizungu. Mtu ambaye mdomo ni kubwa hawezi ongea kitu chochote kwa parliament. Yeye anasema yes sir, yes sir, my friend. Hii parliament iko sawa, lakini tunapeleka wale burukenge peke yake huko parliament. Atupeleke wale viongozi ambao wanaweza debate kupass laws ambayo inaweza saidia Kenya. So mimi naomba wananchi, sisi hata kama parliament ina fail, ni sisi wananchi wa kawaida wale tunapiga kura ndio tunaharibu hiyo parliament. Because sisi tunavote wanaingia parliament. Hiyo ya mwisho. Wacha niingie ya mwisho. Dakika moja tu please, naomba tu. Ya mwisho kabisa, maana mimi namalizia. Mimi nasikia wengine wana complain mambo ya serikali. My friend, hao wana complain mambo ya serikali. Tumekaa na opposition from 1962 mpaka leo. Hawajawahi kuwa ndani ya serikali. So mimi nashangaa kwa nini ana complain ati yako ndani ya nje ya serikali, ati sisi tuko ndani ya serikali hatuna vitu. Yeye ndio ana amezoea kukaa opposition, wacha kaa opposition miaka yake yote, atakufa hiyo maskini yake ambayo anataka. Kila mtu ajipange kivyake. Mimi kama Engineer Kevin nimejitolea ni support William Samoei Ruto because nataka wananchi wetu wa kawaida wa chini wapate maendeleo. Ukiangalia Homa Bay, sasa barabara inatengenezwa. Ukiangalia Kisumu, barabara inatengenezwa. Hizo barabara tu kuwa nayo. Lazima sisi kama wananchi wa Jaluo tu support serikali ya William Samoei Ruto ndio sisi tupate maendeleo. Thank you.
Asante sana.